Baada ya kushambuliwa na polisi aliyekuwa akishika doria nyakati za kafyu. Tukio hilo lilisababisha maandamano kutoka kwa wauguzi wenzake ambao waliandamana kukashifu tukio hilo.
Kesi za shambulio la polisi zimekuwa zikiongezeka kwa kiwango cha kutisha nchini. Hii ni haswa baada ya kupewa jukumu la kutekeleza hatua za kuzuia COVID-19 juu ya amri ya kutotoka nje ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona nchini. Samson Mariba ni miongoni mwa waathiriwa wengi wa shambulio la polisi baada ya kupata majeraha kutokana na kupigwa na polisi, hata baada ya kutoa stakabadhi zilizoonyesha kwamba alikuwa mtoa huduma muhimu, tukio lililosababisha maandamano kutoka kwa wafanyikazi wa tawi la Nyamira. Katibu wa tawi la Nyamira, Bernard Kerosi, alilaani tukio hilo akisema lilikuwa la kinyama na kikatili. Alibaini kuwa mwenyekiti huyo ambaye alikuwa ametoka saini saa 1 jioni na alikuwa akielekea nyumbani kwake hakustahili shambulio hilo kutoka kwa polisi.
Health services are essential services. We do have our services 24/7. Tunapeana usiku iwe ni mchana. Na hasa kabla utoke kwa hospitali lazima upeane report kwa staff mwenye anaingia saa 1:30, saa 1 hapo usiku. So before giving the report unakuta hiyo curfew imeanza.
Kulingana na hatua za kuzuia COVID-19, watoa huduma muhimu ambao ni pamoja na wataalamu wa matibabu, wafanyikazi wa afya, maafisa wa usalama wa kitaifa, kampuni za dawa zilizo na leseni, nyumba za vyombo vya habari zilizo na leseni na watangazaji, wafanyikazi wa shirika la reli la Kenya, wafanyikazi wa mamlaka ya bandari ya Kenya, watoa huduma za maji na wafanyikazi wa mamlaka ya mapato ya Kenya wana uhuru wa kutoa huduma zao wakati wa kafyu. Tangu kuanzishwa kwa utekelezaji wa amri ya kutotoka nje masaa ya kafyu ili kuzuia kusambaa kwa COVID-19, kesi mpya za shambulio la polisi zinaibuka kila siku. Swali ni je, ni kwa muda gani tutaendelea na utamaduni huu? George Mapesa, KUTV, Nairobi.